Shirika linaloitwa NATEPA Kenya ambalo limeundwa na Wizara ya Utamaduni kusimamia miundo msingi na sheria kwa madaktari wote wa tiba za kiasili au za kienyeji, na vile vile kwa kaunti ya Mombasa, mimi ni secretary wa kaunti ya Mombasa kwa madaktari wote wa tiba za kiasili.
Sasa leo ni siku ya Kiswahili, tunauliza kwanza swali rahisi tu. Je, unadhani Kiswahili kimebadilika na kimebadilika vipi?
Kiswahili hakibadiliki. Mabadiliko yake ni kuwa hii siku ambayo ni ya kimataifa duniani ambayo ni World Kiswahili Day ndio imeleta msisimko au kujitokeza kwa lugha ya Kiswahili na mambo yake, tamaduni zake. Kama hivi unavyoona, mojawapo ni hizi tiba za Kiswahili tumeweza kuzitia katika msisimko wa sheria ili watu warudi katika Uswahili na waweze hata hawa madaktari wa tiba za kiasili waweze kujua wao kwa tiba zao zina umuhimu katika huno au katika hii siku ya Mswahili.
Labda unaposema tiba inaangazia vitu gani katika jamii?
Naposema tiba, naangazia matibabu ya magonjwa yote pamoja na culture, tamaduni zilizoko katika kumtengeza mtu mwili wake na roho yake.
Umeangazia sehemu gani za mwili katika kwenye tiba zako labda?
Mwili mzima tumeangazia mwili mzima, hata roho yake. Saa ingine utaona mtu pengine ana ugonjwa fulani wa kiasili, hahitaji matibabu ya kihospitali. Kwa mfano, kuna mwanamke wakati fulani anaitwa Sabrina, alifura hii shingo hapa likatoka jinyama, wakamwandikia lazima operation. Mimi nikakataa, nikamwambia njoo nikutibu. Nikamtibu na nikamuondoa kwa kumpaka dawa za Kiswahili lile jidude. Alipofika katika hospitali wakauliza umetumia dawa gani hata hii kitu imeondoka. Wakashangazwa sana. Kwa hivyo niliweza msalimisha na usalama wake kwa kile kisu angewekwa kwa shingo kikamkata ili apate kutolewa uvimbe ambao ulikuwa unaweza kupotezwa au unaweza yayushwa. Na vile vile kiroho tunatumia visomo vya maombi. Tunapofanya visomo, pengine mtu alikuwa na wasiwasi, hofu au dhiki, au ana shida fulani inamtatiza, pengine ameshtakiwa au pengine mke anamtatiza, tunafanya visomo maalum vinaweza mtoa katika ile dhiki na ule wasiwasi.
Labda kwa ufupi tu nipatie labda aina tatu ya dawa ambazo uko nazo naziona umeziweka hapa.
Yes.
Yeah. Kwa haraka tu tatu tu ambazo unaweza kuangazia.
Dawa ya kwanza ni zaatari. Hii zaatari ni moja katika dawa za Kiswahili za kiasili ambazo wazee wetu walitumia kama wenyeji wa matibabu. Hii zaatari, kama mtu ana mshipa au pengine anasikia viungo vya mwili vinamuuma, basi hii inaondoa mara moja. Pia vile vile tuko na uwatu. Uwatu inaondoa infection kwa mwanamke au mwanamume kwenye tupu yake. Kwa mfano, ana tabia zile za kutoa maji ya kunuka au pengine anatoa saa nyingine uchafu, akifanya tendo la ndoa hasikii raha, basi hii uwatu inatibu. Na vile vile dawa ya tatu ambayo ni muhimu sana ambayo ningeieleza ni subili nyekundu. Subili nyekundu inasafisha damu. Hii watu wangetumia, ni dawa ya Kiswahili. Watu wangeitumia, hakuna mtu angekuwa na maradhi ya uchafu wa kuchafuka damu. Damu yake ingekuwa safi na angesalimika na magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na infection ya damu. Ya hii subili pia inasafisha tumbo. Kama tumbo linakata au linauma, mtu akitumia inamsaidia. Tumbo linaondoa kuuma na kukata. Na vile vile inasababisha choo. Kama kuna uvimbe katika mshipa wa choo au njia ya kupitia choo, inafungua. Kwa hivyo anakuwa amesalimika na maradhi hayo ya mateso ambayo wakati mwingine inamlazimu mtu apelekwe afanye upasuaji.
Asante.